Wa fainali wa hapa Simba anaingiaje?
Simba anapaswa kuingia na mfumo wake ule ule ambao ameuzoea, 4-2-3-1, kwa maana wanne wawili watatu mmoja. Kwenye wawili ni Kagoma pamoja na Fabrice Ngoma, ambapo pia Ngoma akichoka anapaswa kusaidiwa haraka sana na Deborah Fernandes Mavambo. Lakini natamani pia kuona Joshua Budo Mutale pia akapewa nafasi, hata kama atatokea bench asicheleweshwe sana, kwa sababu ni mchezaji mwenye impact kubwa ambaye ana uwezo wa kugongana. Yule mwambo uliona alicheza kule katika uwanja wa Stade Municipal Berkane, alionyesha ana kitu na natamani kuona kikosi kisibadilike sana, kwa maana winga kulia atakula mmoja kati ya Mpanzu na Kibu, alafu namba 10 ni yule Jean Charles Ahoua, alafu pale mbele yao nafikiri hii game sasa inamtaka Mukwala Dese. Kwa nini inamtaka Dese Mukwala? Simba they have nothing to lose. Hawana cha kupoteza kwa sasa. Yaani Simba wao walichonacho sasa hivi ni kupeleka mafuriko. Sasa wakati unapeleka mafuriko lazima uhakikishe nao pia unajilinda, kwa sababu yule jamaa utakuwa unataka magoli yako matatu. Yeye wakati huo unataka sikufunge. Yule jamaa ana uwezo wa kufunga.
Na akifunga goli moja
Akikufunga goli moja mlima unapanda zaidi, kwa sababu kumfunga yule jamaa goli nne tena inakuwa ni tabu. Kwa hiyo Simba anachopaswa ni kupambana, kuhakikisha anakuwa very aggressive kwa kila tukio. Tukio lolote ambalo linaonekana linaweza likawa goli, hawataki kufanya masiara, hawataki kufanya makosa. Wanapaswa kumpiga pressure. Wachezaji waache binafsi, waache uchoyo. Kuna wakati unaona kabisa mimi siwezi kufunga hapa. Toa pasi. Toa pasi, mpe mtu ambaye ana uhakika wa kufunga. Lakini pia lazima pia uweze ku attempt very accurate, sio kwamba unapiga tu ili mradi. Sababu kuna nafasi alipata Ateba, tukajua ndo tayari goli. Alipata Jean Charles Ahoua, tukajua tayari goli. Alipata pia Mpanzu, tukahesabu ni goli. Kuna Kibu, kuna mmoja alikuwa anaingia akataka kupiga mpira akaukosa, akataka kupiga mpira wa kisigino. Kwa hiyo kuna namna tu wanakosa utulivu wachezaji wa Simba. Lakini kama watakuwa watulivu, kwa maana composure katika eneo la mwisho, na wakasema kweli leo tunataka tufie uwanjani, kwa sababu hawana cha kupoteza. Simba bakiza mechi za ligi kuu tu, lakini mchezo wao pia wa Singida Black Stars wa nusu finali wa Federation CRDB. Kwa ukiangalia mchezo mkubwa wa historia ya maisha yao yote ndio huu wa finali. Huu ndio mchezo ambao mnyama akibeba ubingwa anafuta yale makelele yote ambayo yalishawahi kupigwa hapa mjini. Lakini yeye ndo anakuwa mfalme mpya anayetamba na kombe hili, kwa sababu Simba hawana kombe la shirikisho, walifika tu finali 93, lakini ile ilikuwa bado haijapewa hadhi. Hii sasa hivi na hadhi. Kwa hiyo mnyama anapaswa kupambana. Kombe liko nyumbani. Uzuri hajafungwa magoli mengi, afungwa goli mbili tu. Goli mbili hizi Simba anaweza akampiga pressure na akamfunga. Akimfunga yule jamaa kipindi cha kwanza goli mbili, anamharibu kisaikolojia, kwa sababu kama alimuweza kipindi cha pili hajacheza mpira wake na alimbana RS Berkane, why not ushinde kutafuta magoli yako mawili, alafu kipindi cha pili njoo sasa waje wacheze kichwa kichwa, unamaliza ya tatu, ikishindikana mnaenda kwenye matuta, mnakuwa mmetoka kishujaa, na hata kama mmekosa ubingwa lakini kuna heshima mmeiweka. Lakini sitamani na sitegemei kuona wachezaji wakawa